Mtumishi, leo nataka uzungumze baba, maana dunia imechafuka.
Mimi ni nani?
Hapana, kuna kitu Mungu kaweka kwako, wenda watu wataelewa.
Umenipa upendeleo Baba.
Baba, nataka uzungumze ukweli. Kitu gani kiliwasaidia hasa watumishi wa zamani mpaka wakaishinda dunia?
Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba,
Jamani, sisi hatuombi, tumekuwa washangiliaji, waongeaji, yani watu wa hovyo. Mtumishi, hebu rudia.
wengi waliomba,
Sio kwamba walinyamaza kama sisi, wao waliomba. Haya, leo hii wapo wapi?
hata sasa hawapo tena.
Walisimama kwa zamu yao, alafu wakaondoka. Haya baba, waambie vitu gani walivifanya wakiwa hapa duniani.
Ni wengi waliomba amani,
Haya, wewe unaombea kweli amani? Unaombea kweli amani? Baba, Wakristo wa saizi yani wanashangilia vitu ambavyo yani havina maana kabisa.
wanahitaji uponyaji,
Sema tu ukweli, kama sisi tunashangilia vitu vya hovyo, haya hao wengine sasa ambao hawajui hata inema wataenda wapi?
wapi wapate furaha?
Hakuna. Sasa mtumishi, saizi kwa kweli dalili za siku za mwisho naziona waziwazi kabisa, yani waziwazi kabisa. Aise, tuombee.
Yesu wakumbuke,
Kaka, waambie ni kwa nini watu yani kila kukicha wanapiga kelele mtandaoni.
wanahitaji amani,
Ya, sasa sisi ndo tunatakiwa tumuite Bwana alete amani. Jamani, hamjaona Kongo?
kila siku wanalia.
Wakristo, na kama wewe sio Mkristo, tumuite Bwana, tuache ushangingi. Kaka, naomba lia kidogo kwa ajili ya taifa.
Hey!